Ukitaka kufanikiwa unaanza kwenye nini? Kwenye utengano. Lazima ujitenge. Nikasema hata mtu ambaye ameokoka, kama hujatengwa wewe hujaokoka. Hujaokoka. Ishara ya kwanza ya wokovu, utaona kutengwa, watu wanakukataa. Sababu gani? Tayari wewe umekuwa kiumbe kipya. Wengine mpaka ndoa yako ile ambayo ulifunga mwaka 87, ndoa yako ile ulifunga mwaka 89, mume anakuacha leo, anakutema leo, na miaka sasa hivi hapo ulipo una miaka 70 au 60, mume anakuacha leo. Kwa sababu gani? Mlifunga ndoa mkiwa nini? Hamjaokoka. Kwa hiyo mlikuwa mna uumbaji ambao sio wa kimungu. Siku tu mmempokea Yesu hivi mke ameondoka, ameishia. Mume huyo ameondoka. Kwa nini? Roho ndo kazi yake, anatenga. Roho anatenga, anakusanya, alafu ghafla tu unaanza kupokea watu wapya. Naeleweka vizuri? Na nisikia vizuri? Narudia tena, hii ni sheria ya asili. Ukitaka kufanikiwa, akili yako pia ikliki kichwani kwamba kuna vitu lazima nijitenge navyo, lakini vingine si wewe hapo ukajitenga. Panatokea tu ugomvi fulani, ndio ule ugomvi ndio unakuondoa kwenye eneo, unakuondoa, unakuondoa, unakuondoa. Mimi nilikuwa na marafiki wengi sana, wengi sana wa ulimwengu. Siku nimeanza kumshika Mungu, wenyewe tu wananichukia, wenyewe tu, yaani hujamkosea tu, lakini wanakuchukia tu wenyewe tu, wanakuacha. Najua yes, hapa tayari wokovu umeshaingia hapa, sasa naokolewa, sasa napiga hatua, sasa nafanikiwa hapa. Unanisikia vizuri? Unanisikia vizuri? Kaka zako ambao hawajaokoka, kama wewe umeokoka alafu hawajakutenga wewe, bado bado bado. Ukiona bado kaka yako anakupigia simu kwenye vikao vya bia, bado haijakaa sawasawa hiyo. Endelea kukaza nini? Maombi ikae sawasawa, wakuchukie kwamba huyu hafai, huyu amebadilika. Ukiona dada zako wanakupigia simu kwenda kwenye kufanya maovu, bado bado. Kwa hiyo unaanza mwenyewe kuchomoka. Ukiona wanakuchukia usisuluhishe. Ndio maana sisi watumishi wa Mungu kwenye mambo ya theology haya, kuna ugomvi ukitokea, mara nyingi huwa kabisa tu aina hii ya ugomvi hatusuluhishi hii, hatusuluhishi hii kitu hii. Ili nini? Kitu kife hapa, kiondoke. Kuna mpaka baadhi ya magomvi ya familia, kama mchungaji sisuluhishi, sisuluhishi. Najua huu ugomvi huu hapa nikiweka suluhu hapa, I say Ibilisi ameingia. Lakini ugomvi ukiendelea ndivyo Ibilisi anavyoondoka, anavyoondoka, anavyoondoka. Ni sheria ya asili. Kama wewe haupendi uchafu, utakaa nao? Si utaondoka? Haya. Aje mtu sasa hivi hapa achukue vinyesi amwage hapa, mtakaa? Mtakaa? Mtakaa. Kwa nini? Sio asili yako. Sio asili yako hiyo. Sio asili yako. Lakini ukiona mtu kinyesi hapa kimemwagwa na amekaa, hiyo ya kwake hii. Hii asili yake hii. Naelewa vizuri? Anasema chuma hunoa chuma, au sumaku inavuta chuma. Ukiona wewe una stamina, una stamina kabisa, unakaa mahali watu wanatukana matusi makubwa na umekaa hapo unasikiliza, ya za kwako hizo, pigo zako hizo. Kabisa kabisa mahali hivi watu wanatusi mitusi hiyo mpaka unasikia masikio yako nzi, na mtu amekaa na anacheka tu ndio, ehe, yani hasikii mahali panacheza, hasikii hata moyo ukiyumbayumba. Huyu mtu mgarantii hata pia kwenye maisha yake mambo ni yale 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 yale, kwa sababu sumaku kuvuta nini? Chuma. Mimi ukianza tu kwanza, sio ukianza, Nikiona tu kuna dalili zinaanza, huyo huyo mapema. Kwa nini? Mimi ni kiumbe kipya, sio kile tena. Kwa zama zangu hizo, kabla sijaokoka, hakuna tusi ambalo nilikuwa silijui, na hakuna tusi ambalo halijai kutoka mdomoni kwangu hapa hivi kwenye hizo hizo, na haikuwa shida, na ndio ilikuwa ndio lugha yetu. Lakini kwanza tu kumpokea Yesu, unaanza kusikia shida, unaanza kuona shida, unaanza kuona shida. Ilikuwa hata nani, mshtuko umekuja ile, mshtuka hivi, tusi pa umeweka wengine, mama, si ndio? Hata mimi haikuwa mama, haikuwa Yesu, tusi nimeweka hapo. Lakini nilipoanza kumpokea Yesu, mambo tena ile tusi haipo, yaani yenyewe inafanyaje? Inaondoka, inaondoka, inaondoka. Na nisikia vizuri hakuna uumbaji bila nini? Utengano. Usiogope kutenga. Hata mimi pia hapa kanisani pia huwa natengaga, si mnajua, si mnaonaga eh? Natengaga pia hata hapa kanisani natenga. Mwenzetu wewe umezidi bana, hebu tafuta nani nyingine hapa. Makanisa kwa mdombo hapa yako tu mengi tu, kuwa tu huru, tuchague tu moja wapo kaingie, yako tu mengi. Naanzia hapo kutenga, napoona uasi unaingia, sio makosa. Mimi sina shida na makosa, maana hakuna asiyekosea, si ndio? Hakuna asiyekosea, mtu asikudanganye, hakuna asiyekosea. Tunaongelea dhambi, uasi. Sasa uasi unapoingia tu kanisani hapa kabisa, huwa natenga, jamani, kuanzia leo ibada zimebadilika. Ukisikia tu hivyo ujue hapo kuna mchujo unapita. Hata ndio hizi siku 50 hizi, ili mchujio linapita, linachekecha, chujio linapita hapa. Njooni watu wote, njooni wote, huduma, njooni wote, Huduma ya Kristo wamekuja. Mbona kumeingia panya? Mbona kumeingia mijusi? Mbona kumeingia hiki? Siwezi kuambia haya kuanzia leo toka, asikwambii. Naweka tu chujio. Tuna ibada kila siku hapo zinaendelea saa fulani. Wale ambao Bwana amewakusudia kuwavusha kupitia ibada hizi, Bwana atawainua. Wale ambao ni Ibilisi ndio amewaleta kuja kuleta uharibifu, hawatakaa. Kwanza tu nitaongea maneno makali huko, makali ya kimungu yote. Naelewa vizuri. Wewe unaishije? Unaishije wewe? Kujifanya sana mtu wa watu, maisha hayaendi. Kama wewe una upendo sana kuliko Yesu. Basi kufa naye tukuone. Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanae. Si ndio? Na wewe kufa kama Yesu. Tuna upendo sana wewe, kufa kama Yesu. Alafu ufufuke, maana Yesu alikufa akafufuka. Na wewe ufe, alafu tuone umefufuka. Usiogope kutenga. Mnanisikia eh? Usiogope kutenga. Hata ni mtoto kanaleta ujinga ujinga, umezaa mwenyewe kweli, lakini kameanza uchafu uchafu, unaambia asiyefunzwa na mamaye, malizia mtoto nini? Mwanangu, nenda ulimwenguni ukafunzwe huko, nenda huko kafunzwe. Mimi nishakufunza hapo, unisikii, nenda. Maana mshahara wa dhambi ni nini? Ni sheria ya asili. Dhambi zikizidi unakufa. Mwizi akizidi kuwa mwizi anakufa. Iko hivyo, ni sheria ya asili. Njoo hata hapo kwenye ndoa hapa, magomvi kwenye ndoa yakizidi, hutaambiwa achana, hutaambiwa achana, hutafuti ushauri. Mtumishi, hebu nishauri hapa na mwachaje huyu? Utafuti mshauri, utafuti. Ndio sheria ya asili hiyo. Kwa hiyo usiogope kutenga wala kutengwa, usiogope. Kwa mtu wa Mungu hiyo ni sifa. Kutengwa, kutenga, kutengana ni sifa. Mtu ambaye anahitaji kufanikiwa lazima ajue kutengwa, kwamba kuna wakati nitatengwa, nikubali nimetengwa. Ukubali pia kutenga.
Ni sifa. Haleluya. Hebu anza na hii Mwanzo tuangalie jinsi ambavyo Mungu alimlaani huyo Adamu. Mwanzo 3 mstari wa 17 hadi 19.
Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako,
Akamwambia Adamu, sikiliza vizuri hapa. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya nani?
Ya mke wako, ukala matunda ya
Ya mke wako, ehe, ukala matunda.
Ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema, usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili
Ndio. Ardhi imelaaniwa, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
yako.
Mtu mmoja anaweza kafanya wote hapa tukaishi kwa shida wote, mtu mmoja tu akimkosea Mungu, familia nzima inaharibika kwa mtu mmoja tu amemkosea Mungu. Ardhi inalaaniwa kwa ajili yenu, kwa sababu baada ya hii dhambi hapa Mungu alifukuza wote, fukuza Adamu kwa sababu kiuhalisia, nisikize vizuri, kimwili Adamu hana kosa, si ndio? Hana kosa, hana kosa. Yaani, nisikie vizuri, kibinadamu Adamu hana kosa, hana kosa, lakini kimungu anakosa. Kwa sababu gani? Adamu anatakiwa msikie Mungu, sio mke wake. Mapenzi yalikuwa makubwa sana kwa mke. Mke akamwambia, sikiliza, sikiliza bwana, sikiliza bwana, kula. Ni vizuri kujua mema na mabaya. Maisha haya ndivyo yalivyo. Jua mema ya mtu yakoje, jua na mabaya yake, ndio utaishi. Akaenda akala. Mungu akuangalia, timua wote, timua wote. Wakaingia kwenye ardhi ya laana. Eden wakaiacha. Mtu mmoja katika taifa au ndoa au familia au jamii anaweza kafanya mkaishi maisha ya laana. Kwenye familia, hata ni mtoto tu, mtoto. Wewe na mke wako hamna shida, mtoto akazaa laana hapo, akazaa laana, hutaamini. Wakati mwingine sio mtoto labda ndugu yako unaishi naye pale kwako, akaleta shida, usiogope, kuliko mtolea kwenye Edeni atoke yeye. Niliwaambia hivi, usianguke na mtu. Nakumbuka niongea hayo kwamba kwenye maisha haya duniani uwe na akili kwamba umezaliwa mwenyewe, utakufa mwenyewe. Usianguke na mtu, mtu asikuangushe. Mtu kama yeye mwenyewe ameamua kuanguka, aanguke mwenyewe. Mungu akupe hekima, akupe akili, aanguke mwenyewe. Kwa njia gani? Bwana akupe akili ya kujitenga. Kwa hiyo tunapoomba kwa ardhi, ardhi ni ishara, tunaishika ardhi alafu tunaomba kwa Mungu. Unasikia vizuri eh? Yaani ardhi tunaishika kama ushahidi kwamba Bwana, mimi uliniumba kwa haya mavumbi, naomba sasa uniinue kupitia nini? Ardhi hii. Yaani kama ushahidi. Hebu soma hapo kwenye hii Mwanzo sura ya 4 mstari wa 10. Soma.
Mstari wa 10. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inalilia.
Mungu anasikia sauti. Sauti ya nani? Ya ndugu yako inaongea au inalilia kwenye nini? Kwenye ardhi. Umesikia eh? Kwa hiyo Mungu anasikia sauti ya kwenye ardhi. Kwa hiyo ukishika ardhi hivi, hebu nipe ile ardhi yako. Nikishika hii ardhi alafu nikiomba, Mungu ananisikia. Nanisikia? Mungu ananisikia. Nikishika ardhi hii. Ndio maana hata pia nikitaka kukulaani wewe, nashika ardhi ya pale kwako. Hebu niongee kidogo, niongee lugha ya wachawi wanaofanya. Mchawi anachukua unyayo, unaweka hapa hivi ukainua, si ndio? Anachukua ile unyayo, anaushika, alafu analaani, analaani, inakupata. Kama kweli una hatia rohoni, inakupata. Anashika ile ardhi yako, alafu ananuiza, unajengewa hatia, inakuwa naeleweka. Yaani si kwamba sauti ipo humu ndani, hapana. Wewe na ardhi mna muunganiko, wewe si mavumbi. Kwa hiyo unapotoa sauti yako ukashika na ardhi, Okay, hebu ruka nenda mstari ule wa 15.
Kaini akamwambia Bwana,
Baada ya Kaini kulaaniwa sasa kwamba atakuwa mtoro, mtu asiyekuwa na makao kwenye ardhi, si ndio? Eh? Kaini anaomba kwa Mungu. Anaombaje? Soma.
Adhabu yangu imenikalia kubwa,
Adhabu yangu imekuwa kubwa sana, adhabu hii ya ardhi kwangu ni kubwa sana Mungu. Ehe, Haichukuliki.
haichukuliki.
Analalamika, analalamika. Hapo Kaini ameshika ardhi kwamba hii adhabu ya ardhi Bwana imekuwa kubwa sana, siwezi. Soma.
Umenifukuza leo katika uso wa ardhi, ukastirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
Ehe, ndiyo. Anakiri ya kwenye ardhi hayo. Ehe,
Hata itakuwa kila anionaye ataniua.
kila anionaye ataniua. Analalamika kwamba Bwana, wewe sasa umenifukuza kwenye hii ardhi, nimekuwa mtoro, kila atakayeniona nitauawa. Bwana nipunguzie.
Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini
Anaongea Mungu sasa. Ehe,
atalipizwa kisasi mara saba.
Mara saba. Ehe.
Bwana akamtia Kaini alama,
Akamtia Kaini alama.
naye asije akampiga.
Umesikia eh? Kwa hiyo kumbe unawekewa alama. Mungu anaipiga ardhi kwa ajili yako. Wewe unaongea na Mungu akutie alama, wa kwenye ardhi wasikushambulie. Unaelewa vizuri eh? Ndio maana nchi ni hii hii moja, kuna watu wana alama zao wanafanikiwa, wengine wana alama za laana, inabidi wale watoro sasa wanakimbia nchi. Kwa sisi hapa tunafuta nini? Laana ambazo zimewekwa na mtu au watu. Kwa nini? Kwa ardhi. Sawa sawa eh? Kwa ardhi tunaomba tukiwa tumeshika ardhi. Hakuna mtu amewahi kuingia kanisa hili alafu asifunguliwe, hayupo. Narudia, hayupo. Watu wanakosea wenyewe tu. Narudia tena, namshukuru Mungu, namshukuru sana Mungu kwa kuniheshimisha kwenye mbingu zake, sio kwa wanadamu, kwenye mbingu zake, kwamba nikiomba Mungu huwa ananisikia, nikiwaombea watu Mungu huwa ananisikia, na hakuna aliyewahi kuingia hapa, si tu kuingia, hata tu kuombewa tu, hata na mtumishi wa hapa, aidha ni mimi au ni mama, akaombea mtu alafu Mungu asitende kwenye ardhi hii hapa, hayupo. Watu wanaharibu wenyewe. Hata jana kuna ndugu mmoja amenipa ushuhuda hapa, sio jana, nafikiri ni majuzi, amepata nini? Amepata kazi na ameenda kazini huko. Tangu mwanzo tuko tunawasiliana tu, akaja kanisani hapo tukaomba, akaambia wewe tulia tu mbele za Mungu, Bwana atakufanyia mlango. Na kweli Bwana akafanya mlango, akaenda kazini. Alikuwa tu mtaani tu, kwa mtaani tu, lakini alipokanyaga tu hapa pap hapa hivi amefunguliwa. Nikampa mahusia, mshike sana Mungu, utapanda zaidi ya hapo. Mwingine jana nikakuwa habari, mlango umefunguka, kaubutua, hey, kaupiga mateke. Huyo mtu namsaidiaje mimi eh? Omba kabisa vizuri, sasa kusema nani ni huyo hapana, ila tu tumeomba vizuri, connection imekuja, maana Mungu huwa anakuunganisha. Tukiomba hapa unaunganishwa. Imekuja hii hapa nzuri kabisa ya kazi, ya uchumi, ya pesa, ili mtu awe kiumbe kipya sasa, abadilike, ashike mengine. Saa imefika kabisa vizuri, basi mtu aende kwenye shughuli yake, kwenye baraka yake, akachagua kumsikia nyoka, kumsikia Ibilisi, akapiga utani, akaenda. Lakini pia ni Mungu, Mungu pia anaepusha watu wake, angeingiza watu wengi sana kwenye shida.
Ni wangapi Mungu anawasaidia, lakini wewe unayesaidiwa umekaa kimchongo mchongo. Ni wangapi? Ni wengi sana. Namgeuza Mungu kuwa bwashehe shemeji yenu. Maana kwa sababu shemeji mara nyingi huwa hana sauti. Shemeji yako yaani wewe kwa bwashehe wako huna sauti. Watu wana mazoea mabaya na Mungu. Yaani mimi nashangaa. Unaanzaje? Yaani mtu anamzoea Mungu, yaani anamfanya Mungu kama rafiki. Mungu sio rafiki. Naona kabisa mtu sasa anakwambia ngoja tu ni haribu, baadaye nitatubu. Baadaye nitatubu. Mungu anaangalia, alafu anasikitika. Sawa, waache. Wamechagua njia yao, basi na ilaani ardhi kwa ajili yao. Hata ufanye mema kiasi gani, ardhi ikishalaaniwa tu, kila jema linageuka inakuwa baya tu, baya tu, baya tu. Hata utende nini nini, ni baya tu, ni baya tu. Kuna watu fulani, nisiongee jina hapa, hao watu hata watendee hiyo nchi mazuri kiasi gani, wananchi hawaelewi, hawaelewi, yani hawaelewi. Wanakumbuka nini? Ubaya kile Bwana amewekea kile kitu kwamba hawa hawana kibali machoni pangu hawa, na ilaani nchi yao. Bwana, ni bora mama yako akulaani au baba, lakini si Mungu. Ni bora hata wachawi wakuroge wakulaani, lakini si Mungu, si Mungu. Maana Mungu akikulaani hata ukitubu, sawa, anakupunguzia tu nini? Adhabu, lakini iko pale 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 pale, ila inapungua tu. Bwana anawaambia watu, hata mkiona kuna mtumishi wa Mungu anafanya vituko, nyamaza, jinyamazie, chukua maji tia mdomoni, usiongee, nyamaza. Leo hii angalia vijana wengi wako hovyo hovyo, ndio angalia background zao. Watumishi hawa ndio wanawatukana, wanawakashifu, makufuru ya kutosha. Mungu anawaambia Mungu, jengeni safina hapa, naipiga nchi hii, jenga safina, ingieni. Mungu anamwambia Lutu, chukua mke wako na watoto, ondokeni, hii nchi naichoma. Mungu hawezi eti achome nchi alafu na wewe mtu wa Mungu uko hapa. Hawezi, hawezi, hawezi. Naeleweka vizuri eh? Mungu hawezi kumwondoa mtu ambaye hajamlaani hata oh. Ndo elimu hizi eh? Viwango vya elimu. Kuna watu hapa hawanielewi, kuna watu hapa hawanielewi. Ndio maana kuna level za ufahamu wa Mungu ukifikia, hata ukiona mbona mambo yangu yalikuwa yamenyooka, mbona hayaendi tena, jiulize. Usikimbie tu kwenye maombi, jiulize, Mungu amekosea wapi? Jiulize kabisa, mambo yako kabisa yamenyooka, hauli kwa jasho, mambo ni mazuri, mbona ghafla mambo yamebadilika? Usikimbilie maombi ya ukombozi, jiulize kwanza, umekosea wapi? Mimi ndivyo ninavyoishi, mimi ninavyoongea hapa ndivyo ninavyoishi. Mbona mambo yamekuwa tight, kuna nini? Nachunguza hivi kwenye pesa nimekaaje pale? Okay. Kijamii, kwa mke wangu, kwa watoto nini, na audit naangalia, tafuta wapi wapi wapi, nikipata ni hapa basi, naingia tu toba. Bwana Yesu, naomba unirehemu katika hili, mimi ni mwanadamu, wewe mwenyewe ulisema hakuna aliye mwema isipokuwa Baba yako wa mbinguni, hata mimi si mwema, naomba kwenye hili Bwana unirehemu, sitalirudia tena. Baada ya hapo nasonga mambo, baraka inakuja. Mimi naombaga mpaka nashika ardhi usiku kabisa, naamka usiku night, naomba hapa, ngoja naenda chini magoti, Au nakaa chini nanyosha miguu, au nalala chini hapo hivi. Naomba na huku nimeshika ardhi. Wakati mwingine naomba naangalia juu kwenye mbingu. Na usimame sasa. Tuanze na toba, alafu tuingie kwenye kuombea ardhi. Mengine sizungumzi kwa sababu ya mazingira, lakini naamini kuna siku Mungu atanipa kibali, nitaongea hata vile vya ndani zaidi. Hakuna mtu ambaye Mungu hapendi kuona watu wakiteseka. Kuna mahali tu, kuna mahali tu, yaani kuna mahali. Funga macho yako. Sema, ee Bwana Yesu, naomba unirehemu. Ee Yesu, naomba unisamehe makosa yangu yote ninayoyajua na nisiyoyajua. Ninaomba Yesu, nianze na wewe leo. Ninaomba Yesu, ninaomba Yesu, nianze na wewe leo. Nitashika sauti yako, nitaifuata sauti yako. Ee Bwana Yesu, ninaomba toba, ninaomba toba kwenye familia yangu, kwenye mahusiano yangu, kwenye nchi yangu, kwenye jamii yangu. Ninaomba toba, ninaomba toba kwenye mwili wangu, ninaomba toba, ninaomba toba kwa jina la Yesu. Basi hapo ulipo, hebu anza kuomba toba tu, kila mmoja tuomba tu. Wewe unajua ni wapi umekosea, wapi hujakosea, wewe unajua mwenyewe, wewe unajua tu. Omba tu toba, omba tu toba, ili maombi haya ukiyaomba Bwana aweze kuyasikia. Omba tu, omba tu toba, toba tu, omba tu, omba tu. Wakati mwingine umekosea kwa kuongea tu, maongezi tu umekosea. Omba toba tu, omba toba. Mahali pengine haukuwa unajua ufanye nini, ikabidi ukosee. Ambia tu Mungu akusamehe tu leo. Baba, naomba unisamehe, maana mimi ni mwanadamu. Wakati mwingine huwa nakosea kwenye maneno, kwenye matendo huwa nakosea. Bwana, naomba toba. Baba, naomba toba, naomba toba, naomba toba, maana mimi sio mkamilifu, lakini wewe Bwana ndiye mkamilifu. Nami naiomba toba, naomba toba, naomba toba Bwana, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Sema asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kunipokea. Asante Yesu kwa kunisikiliza. Basi naomba ushike udongo wako sasa vizuri, shika vizuri, shika kabisa na mkono hivi. Baada ya hapa, utaenda hapo nje, utanawa mikono. Kule kwenye video kabisa, udongo kabisa ushika kabisa hivi na mkono. Baada ya hapo utanawa mikono. Kwa macho yako vizuri. Haleluya. Ndio. Haleluya, haleluya. Sema kila laana iliyoachiliwa katika ardhi hii, ee Bwana Yesu, ninaomba leo utakaso wako.
Kila laana iliyoachiliwa katika ardhi Bwana Yesu,
Sema kila uchawi, kila ushirikina uliofanywa kupitia udongo huu, sema ee Bwana Yesu, ninaomba nguvu yako ya utakaso, ninaomba unitenge, unitenganishe na hii laana ya ardhi, na hii laana ya ardhi iliyopokea damu, iliyopokea tambiko, iliyopokea laana kwa ajili yangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya watoto wangu.
kila uchawi, kila ushirikina uliofanywa kupitia udongo,
Sema siku ya leo naifuta laana kwenye ardhi hii kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu iondoayo laana, iondoayo dhambi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kila giza lililowekewa kupitia ardhi hii ya Tanzania, ardhi hii ya nyumbani kwangu, ardhi hii ya biashara yangu, ya kazi yangu, ya kanisa langu, sema kuanzia sasa, kwa mamlaka ulionipa Yesu, sema sasa nafuta laana, nafuta laana kwa jina la Yesu. Anza kuomba, anza kuomba, kila mmoja, futa laana, futa laana. Ukiwa kabisa umeshika udongo wako, futa laana, futa laana, fumbata huo udongo na mkono, fumbata vizuri na mkono wako kwa jina la Yesu Kristo. Nafuta, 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 nafuta kila laana ya ardhi kwa jina la Yesu Kristo. Nafuta kila laana ya ardhi, nafuta, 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 nafuta Laana kupitia uchawi, kupitia ushirikina, kupitia uganga, ninafuta, nafuta, nafuta, nafuta kila laana iliyosemwa kupitia ardhi, kupitia udongo wa mtaa wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninafuta, nafuta, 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 nafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Sema kuanzia leo ninajiunganisha na kila baraka ya juu ya ardhi, najiungamanisha na baraka zote katika ardhi yangu, ardhi ya nyumbani, ardhi ya kanisani, ardhi ya biashara, ya kazini kwangu. Sema siku ya leo, kila baraka, kila baraka siku ya leo ninazipokea kwenye ardhi yangu kwa jina la Yesu. Ile roho ya chuki juu ya ardhi, sema siku ya leo ninaigeuza ikawe baraka, ikawe baraka. Ule uchungu wa ardhi, sema siku ya leo, siku ya leo ninageuza ikawe baraka, ikawe baraka. Sema kila ubaya uliokusudiwa kwangu, sema siku ya leo ninaugeuza ikawe baraka, ikawe baraka. Sema wale maadui zangu, wale maadui zangu waliowekwa ili waniangamize, sema siku ya leo na wafanya kuwa baraka, wakawe baraka kuanzia sasa. Sema uwe baraka kwangu kwa jina la Yesu. Haya, anza kuomba kila mmoja, tamka baraka. Bwana anasikia, anasikia, anasikia Bwana kwa ishara uliyoshika mkononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Nami siku ya leo, nami siku ya leo naitamka baraka juu ya ardhi kwa maadui zangu wote. Siku ya leo wakaanze kuona baraka juu yangu, rakamantoriakabasika, wakawe baraka, wasiwe laana, wazazi wangu, familia yangu, kanisa, mtaa, taifa, nchi. Siku ya leo likawe baraka juu yangu, likawe baraka, lifanyike baraka kwangu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Hiyo nchi unayoishi, yamkini ni Kenya, yamkini ni Sudani, yamkini ni Sweden, yamkini ni Marekani, yamkini ni Netherlands, yamkini ni Uganda. Hiyo nchi ambayo unaishi, yamkini ni some other country, huko uliko, ndio, ndio, ndio. Hiyo nchi ikawe baraka leo kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo ofisi yako leo ikawe baraka, ikawe baraka kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, kile kiwanja ambacho umenunua kikawe baraka, kiwe baraka, kiwe baraka, kiwe baraka. Ule ujenzi wako uliojenga uwe baraka, uwe baraka. Ile nyumba yako uwe baraka, uwe baraka. Kanisa lako liwe baraka kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Tamka, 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 tamka. Tamka, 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 tamka kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, ardhi ya Morombo iwe baraka kwangu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Sema asante Yesu kwa kunibariki, asante Yesu kwa kunikomboa na kila laana za ardhi. Asante Yesu kwa kunibariki kwenye ardhi yangu. Asante Yesu kwa kunibariki. Basi kila mmoja omba hapo, shukuru Bwana, ambia Bwana asante kwa baraka zake. Bwana Yesu nakushukuru, asante Yesu kwa baraka ya ardhi hii iliyoshika mkononi mwangu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu kwa baraka zako juu ya Tanzania. Asante Yesu kwa ajili ya baraka zako. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu kwa baraka hizi za ardhi yangu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Basi naomba ukae, rudishia vizuri kwenye huo mfuko, lete hapa turudishe. Baada ya hapo, huo udongo unakwenda kurudishia hayo pale ambako umetoa. Kwa mfano na kwenye biashara pale unarudishia pale pale. Bwana akubariki. Haleluya. Ndio. Bwana asifiwe sana. Bwana apenda kufungue. Bwana apenda kubariki.
Hakuna laana itakuwa juu yako tena, hakuna.
Amen.
Maana Bwana amekusikia leo.
Amen.
Na pia baada ya hapa mtaona tu, hata pia wale ambao walikuwa wanakuchukia utaona wataanza kukupenda wenyewe tu.
Amina, amina. Amen.
Hata wale maadui zako wenyewe kabisa watakuja, watakiri kabisa mbele yako na kabisa wataomba mshirikiano. Shika vizuri sadaka yako, alafu nitaomba sasa. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya maombi haya, ishara ya ardhi. Bwana ukatubariki sasa. Tunaambatanisha na hazina zetu, sadaka zetu ziambatane na mioyo yetu katika ardhi yetu tunayoishi. Bwana ukaonekane sasa, Bwana ukaonekane sasa ukitufungua. Hata yule ambaye hakujaliwa kuwa na hazina, Bwana usimpungukie katika ardhi yake, katika jina la Yesu Kristo. Hiyo ardhi ya biashara, kwa sadaka yako ya moyo wako, kuanzia sasa ikafunguke, milango ya fedha ifunguke. Nami nasema sasa na mioyo ya watu, nasema leo na mioyo ya watu kwa kupitia sadaka ya ardhi ambayo unaachilia mahali hapa, saa ya leo mioyo ikafunguke sasa, ifunguke, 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 ifunguke katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, mioyo ifunguke, iliyofungwa ifunguke, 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 ifunguke kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai. Amen.